My name is Upendo Shakaoneka. Karibu tena kwenye show ya In Trending kwa siku ya leo. Usisahau kulike, share, comment pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu. Lakini pia kwa mastori mbalimbali usisahau kutembelea website yetu ya www.kaskazinimix.com. By the way, as we know, video ya Amaboko tayari imeshatoka ambayo ameifanya Rayvanny akiwa ameshirikiana na Diamond PLATNUMZ, na ni moja kati ya video ambayo imekuwa trend sasa hivi all over the world. Ndio video ambayo sasa hivi inatazamwa. Tumeona performance ya kutosha sana kutoka kwa DIAMOND PLATNUMZ, lakini pia kutoka kwa Rayvanny, bila kusahau dancers ambao wametufanyia wonders ndani ya video hii. Na siku ya leo nikasema basi kutokana na kile ambacho wamekifanya wale dancers, sina budi kumtafuta mmoja wa dancers alafu tukajaribu kupiga naye story siku ya leo ndani ya show ya In Trending.
Unapika na pakua, unapika na pakua, unapika na pakua.
Hello, kwa jina naitwa Angel Nyigu. Usiache kutazama interview yangu ndani ya Kaskazini Mix. Hala.
Na moja ya dancers ambao niliona naweza kumtafuta siku ya leo ili nikapiga naye story kwa ajili yako ni Angel Nyigu. Huyu ni moja kati ya dancers wa DIAMOND PLATNUMZ ambaye anafanya kazi na WCB, ambaye pia amefanya video kibao za mastaa wa WCB. Tumemshuhudia kwenye video nyingi ikiwemo Tetema, JJ, Quarantine na nyingine kibao ambazo amezifanya. Bila kusahau hii ambayo imetoka sasa hivi ya Amaboko ya Rayvanny pamoja na Diamond. Nikaona sina budi nimtafute tupige naye story mbili tatu, lakini pia upate kufahamu mengi kuhusu yeye pamoja na wimbo mzima wa Amaboko. Basi nilipomuona tu, swali la kwanza ambalo niliweza kumuuliza ni kwamba Angel, uligunduaje au ulijuaje una kipaji cha kucheza?
Nilijua kama naweza kucheza wakati nipo shule. Niliona nikiwa na have fun na music, watu wana enjoy, wanapenda ninachokifanya, so watu wakawa wananipush kwamba cheza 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 cheza. Yani inakuwa tu kama ile umeplayiwa mziki tu, unaanza una have fun, watu wanazidi kukuambia kwamba wewe unaweza fanya more. Ndo nikaona kwa nini sichukulie serious dancing.
Kila mtu tunafahamu kwamba huwa anakuwa na ndoto zake ambazo anatamani kuzifikia. Sasa kwa upande wa Angel, now wewe ni dancer. Je, ndoto zako zilikuwa ni kuja kuwa dancer au ilikuwaje?
Kwa system yetu ya maisha ambavyo tunalelewa, hatulelewi kuwa uwe dancer au mwanamuziki. Au wazazi wetu wakiona kama unafanya muziki wanaona kama unafanya uni. So kwangu mimi nilikuwa ninakuwa, lakini natamani kuwa, nilikuwa napenda sana mambo ya umeme, umeme, umeme nilikuwa napenda sana. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda nikaona mbona nafanya zaidi vizuri zaidi upande wa dancing, bora ni komae kwenye dancing, yeah.
Baada ya watu kumpush na kumwonyesha anaweza, alikubali kuwa dancer. Sasa swali linakuja, ilikuwaje akapata mtonyo wa kufanya kazi na WCB? Tunajua watu kibao wanatamani kuwa dancer wa DIAMOND PLATNUMZ, Rayvanny au mtu yoyote kutoka kwenye lebo ya Wasafi.
WCB ni kazi tu, ilitokea kazi kwa Queen Darleen kama dancer wa Queen Darleen. So nikaenda kufanya kazi na Queen Darleen and then after hapo nikafanya kazi na wasanii wengine pia.
Tumezoea kumuona jukwani tu akinengua na kwenye video akionyesha uwezo wake. Kwani Angel ni nani? Nje ya jukwaa na watu wanachokiona, Angel ni nani? Ni mtu wa namna gani?
Angel ni msichana ambaye yuko very ambition, yani ana passion, anapenda kufanya, anapenda majukumu, yani anapenda kufanya vitu vikafanikiwa. Huyo ndo Angel. Yani kikubwa na hicho kwamba ni mtu ambaye anapenda kujitegemea kwenye vitu vingi, anapenda kufanya vitu vingi na kuona ninafanikiwa na kusaidia watu mbalimbali. Napenda amani, napenda furaha. Huyo ndo mimi.
Okay, sio mbaya tukifahamu mambo matatu ambayo hatuyajui au hatuyafahamu kuhusu Angel.
Mambo matatu makubwa ambayo kuhusu mimi ni sipendi marafiki waongo, moja. Alafu sipendi watu wajuaji sana. Kingine wengi labda wananichukulia mimi nacheza labda tu for fun, lakini kikubwa kwamba mimi nahitaji kutoboa kupitia dancing, yeah.
As we know, WCB ina wafanyakazi kibao na ukweli ni kwamba wanaume ndio wengi zaidi. Je, kuna wasanii ambao labda wanakusumbua au wanakutaka kimapenzi?
Changamoto za kutakwa kimapenzi na wanaume ziko everywhere, ziko popote, sio WCB tu. So siwezi kukataa kusema hazipo hizo changamoto, zipo, lakini siwezi kuingia into details ni moja mbili tatu, ila changamoto kama hizo zipo kwa sababu Tunafanya kazi na sehemu ambayo wanaume ni wengi zaidi kuliko wanawake. So afu mara nyingi tunakuwa pamoja kwenye kazi nyingi, so kutongozwa ni kitu cha kawaida. Yeah.
Kwani anapofanya kazi WCB kuna changamoto zozote ambazo anakutana nazo?
Changamoto, sidhani kama kuna changamoto kubwa, lakini changamoto kubwa nayoiona, sijui ni kwa nini, lakini naona kama sijui ndio inakuwa ni ukubwa, mtu ananichukulia kiukubwa zaidi ama, lakini imekuwa hard sana kufanya kazi na watu wengine pia, ukiacha WCB na ile inakuwa ina ugumu kidogo kufanya kazi na watu wengine.
Tunajua kwamba WCB ni lebo inayojitegemea na ina wasanii wake, lakini tunatamani kufahamu, je, ikitokea akapata mtonyo au kufanya kazi nje na wasanii wengine, je, anaweza? Mfano akapata mtonyo mara pap anahitajika kufanya video na Harmonize au Kiba, hivi inawezekana?
No, kikubwa tu ninachoweza kusema ni kwamba naweza kufanya kazi, naweza nikamtengenezea style msanii yoyote, naweza nikafanya kazi na msanii kama tu tutakubaliana na matakwa ambayo yani hatutotoka nje sana na kitu ambacho mimi ninachokitaka. Of course pia napenda sana kufanya kazi na WCB, nisingependa kupoteza opportunity yangu kufanya kazi na WCB. Yani si kabisa, yani nisingependa kutokea nimepoteza opportunity ya kufanya kazi na WCB, lakini ikitokea msanii mwingine anataka nifanye naye kazi, nitafanya naye.
Mara nyingi tunaona hawa dancers pamoja na video vixen, baadhi ya matukio au videos huwalazimu kuvaa nguo fulani fulani ambazo huacha maungo yao nje. Kwa Angel, kwani alishawahi kuwaza kuacha kuwa dancers na labda kufanya mambo mengine?
No, sijawahi kuwaza kuacha kufanya dancing, lakini nawaza kuongeza kitu kingine. Unajua kazi tunaifanya sisi ina risk sana, sababu tunatumia viungo vyetu. Kwa hiyo nikisema siombei, lakini bahati mbaya you never know Mwenyezi Mungu amenipangia nini. So huwa natamani kufanya kitu kingine niongeze, lakini sio kuacha dancing. Ikitokea Mwenyezi Mungu amepanga niache kwa makusudio yake, sawa, lakini mimi kama mimi hapana.
Kwani ulishawahi kufikiri kuacha kufanya kazi na WCB?
Hapana, naipenda sana WCB sana.
Kwenye video ya JJ Official tulimuona Angel alikuwepo, but kwenye show ya Essence of Culture Virtual Experience hatukumuona akiperform. Hii ilikuwaje na labda ulijisikiaje baada ya kuachwa nje na kutokuperform katika show hii ya Essence Festival of Culture Virtual Experience?
Sitaki kudanganya. Ni opportunity ambayo hata mimi pia naitamani. Hata dancer yoyote yule ambaye yuko hapa Tanzania ama yuko nchi nyingine lazima atamani. It's a big opportunity kuperform. Wasanii wengi wanakuwa wanaangalia, wadau wengi wa muziki duniani wanakuwa wanaangalia performance kama hiyo. So mimi pia nilitamani, lakini kachukuliwa mtu mwingine kufanya kazi, kwangu mimi ni kawaida. Yani it's okay kuchukulia mtu mwingine. Kama kwenye official video alikuwepo Malaika, and nilijifunza vitu vingi kutoka kwake. So ni kawaida kuona hata mtu mwingine anachukuliwa anapewa opportunity kama hiyo. So yeah.
Tulikuona pia ukidance kwenye quarantine wakati Zuchu akiimba. Unamwonaje Zuchu kama msanii ambaye ameamua kuingia kwenye game nao na yuko serious kwa ajili ya game ya muziki?
Ya Zuchu, the way ambavyo namjua before hajaanza kufanya music kama hivi watu wanavyomuona, namjua ni msichana ambaye alikuwa ana hustle, anafanya kila siku daily, anafanya mazoezi, anapenda. Sio tu kwenye music, hata dancing unamwona ni mtu ambaye alikuwa anatamani akija akikuta mazoezini na nifundishe, nifanye mazoezi. Ni mtu ambaye naye anapenda kufanya kitu anachokifanya. So mimi namuona yuko all in kwenye music kabisa.
Watu wengi wamekuwa wakimuona Diamond Platnumz labda kwenye mitandao na sehemu mbalimbali na katika nyimbo zake pia, lakini wengi wanatamani kujua Diamond ni mtu wa namna gani nje ya kumuona kwenye mtandao.
Wachache ambao wanakaa nao karibu labda ndio wanaweza kumjua Diamond mtu ana aina gani, sababu wengi wanamuona kwenye mitandao ni yule mtu ambaye ana spend money, anafanya hivi, anafanya nini, lakini ni mtu ambaye ni tofauti sana, na ni mtu ambaye anapenda watu, anakaa na watu, anaongea na watu. Ni mtu ambaye ukikaa naye lazima utajifunza tu kitu. Ni mtu ambaye ana motivate, yani anataka kila siku uwe unafanya kitu kipya every day. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukikaa naye, yani mimi honestly, mimi nikiwa karibu ama tukiwa tunafanya mazoezi, ikitokea ndo kazi tupo karibu tunafanya, na enjoy sana kwa sababu lazima utajifunza tu kitu. So ni mtu ambaye in short anasaidia sana kwenye mambo mengi.
Kwenye ngoma ya Tetema ambayo imefanya Rayvanny pamoja na Diamond, Angel alikuwa mmoja wa dancers, lakini pia kwenye hii Amaboko ambayo pia amefanya Rayvanny pamoja na Diamond pia tumemwona. Na hii imekuwa hit song hata kabla ya video haijatoka. Kuna utofauti gani kati ya hizi kazi mbili ambazo wewe umeuona?
Zote ni nyimbo ambazo ni dance songs, nyimbo ambazo ni za kuchezeka. Utofauti ni kwamba sijui nisemaje, lakini utofauti na ni kwamba ile ni Tetema, hii ni ya Maboko. So, lakini zote nyimbo za kuchezeka, nyimbo za club bangers, hicho ndo nachokiona kikubwa.
Ulipoambiwa kwamba tuna shoot video ya Amaboko, je, ulikutana na changamoto yoyote? Ipi ilikuwa ni experience mpya kwako?
Changamoto kwenye video, changamoto haikuwa tofauti sana na changamoto za kila siku, lakini naweza nikasema Amaboko ni nyimbo ambayo imefanya tumecheza sana. Kwa mimi ninapoona tulicheza sana mpaka tu unajua ile mtu anasema oh, nimechoka. So Amaboko ni nyimbo ambayo tumecheza sana, hamna changamoto nyingine tofauti ya hizo.
Kwani Angel uko kwenye mahusiano? Na kama ndio, who is the lucky man?
Yuko kwenye mahusiano?
Yep, nipo kwenye mahusiano. Yeah.
Na ni nani?
No, kwa sasa nimeamua kuweka kidogo private kwa sababu mimi bado ni binti mdogo unajua. Kwa hiyo nianze kusema eti leo namdate huyu, kesho namdate huyu, inakuwa haileti picha nzuri kwenye jamii. So wacha tuone mpaka nitakapo ona sasa hapa I'm ready, yani hapa ndo nimefika mwisho, nitasema mahusiano yangu ni nani na mdate nani.
Dancers wengi huanza kama dancers na baadaye huhamia kwenye muziki na kuamua kusimama wenyewe na kufanya muziki wao. Vipi kwa upande wako, ulishawaza kusimama mwenyewe na kufanya muziki peke yako?
Mimi nilianza kupenda music before kucheza. Nilikuwa napenda penda sana music. Lakini tangu nianze kufanya dancing nimekuwa sina mawazo kabisa. Kuna watu wengi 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 sana wanakuwa wananishauri kwamba oh, wewe unacheza ukiimba. Sometimes mtu anakuambia hey, kata sauti unayo, fanya hivi, imba na, lakini mawazo yangu hayapo kwenye music at all. Napenda sana dancing sana sana kuliko kitu kingine. Yeah.
Kwa wale ambao ni mashabiki zako, una nini cha kuambia?
Labda ningependa tu kuambia mashabiki zangu kwamba dancing yetu ya Tanzania inakuwa tena kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mfano sasa hivi dancers wengi wameanzisha classes zao na mimi nikiwemo mmoja wapo, so ningependa watu wengi wawe wanahudhuria kwenye classes zetu, sio tu kucheza tu na kupoteza hela zao wanapokuja kwenye classes zetu, lakini kuna vitu vingi, kuna watu wanabadilisha maisha yao kupitia dancing. So mimi niko tayari kushare experience ambayo niko nao mimi na watu wengine. So nipende kuwakaribisha sio tu kwa mimi peke yangu, hata kwa vizazi vinavyokuja viwe vinaithamini dance, na kadri inavyozidi kuwa kuwe kuna mabadiliko kwenye tasnia ya dancing. Hilo ndo kubwa.
Unapika na pakua, unapika na pakua, unapika na pakua.
Hello, kwa jina naitwa Angel Nyigu. Usiache kutazama interview yangu ndani ya Kaskazini Mix. Hala.
Asante sana ambayo ulikuwa pamoja nami katika show ya In Trending kwa siku ya leo. Usisahau kulike, share, comment pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu. Lakini kwa mastori pia zaidi unaweza ukatembelea website yetu ya www.kaskazinimix.com.